Wote sawa.
Huku kashfa ya wizi wa magari ikimwandama diwani wa wodi ya Kongowea Jabez Oduor amejitokeza peupe kujitetea. Akiandamana na mbunge wa Nyali Hezron Awiti na baadhi ya madiwani kutoka kaunti hiyo ya Mombasa, walipuzilia mbali madai hayo. Walishikilia kuwa madai hayo yanachochewa kisiasa.
This is purely politics, na tunajua ya kwamba siasa imeanza mpya, na mimi ninasema Kenya hii ina polisi na Kenya hii ina ile taratibu tunafata. A civil case must be followed as a civil case. Tusije tukaharibiana majina.
Katika kikao hicho walichokuwa wameandaa na wanahabari, Jabez alishikilia kuwa alichukua gari analodaiwa kuiba, ila ilikuwa dhamana ya mkopo aliyokuwa ametoa kwa Bi Lilian Odhiambo Stewart.
Mimi nilifatwa na ndugu yangu anaitwa Zainab, akaniambia kuna msichana ambaye amewachwa na mume wake wa about 21 years old, she's very young, hana kazi, ameishi na mzee wake ambaye ni mzungu, amemzalisha watoto wawili na amemkimbia na ana shida ya kipesa. Nikamwambia mimi siwezi kufanya hiyo, lakini on good arrangement naweza kuzuilia kama ana security nizuilie, sio ati ninunue nimpatie pesa, sababu alikuja na mtoto alikuwa anatetemeka kama na kifafa hivi.
Na nilimwambia nikopeshe 1.8 million, ambapo nilimwambia ashikilie kwa gari ya BMW ilipokuwa kwenye mlango yangu, na hiyo gari ni mzee wangu alioileta, na aliniambia ilikuwa bibi yake wa mwingine mkubwa wangu, wana bibi wengi. Sasa mimi kuna mwingine mkubwa wangu ndiye aligongesha gari, na akamwambia sasa hampi gari, iko kwa mkono yangu. Aliponiambia gari iko kwa mkono yangu, nikamwambia huyu wacha achuke hilo gari anipe hizo hela nione vile ninavyoweza tumia na watoto, manake ilikuwa sina lolote, hakuna chakula na ashiki simu, nikimwambia mtoto ni mgonjwa afanyi lolote.
Kulingana na Lilian Odhiambo, mumewe Stewart alimwacha baadaye na hata kudinda kuwa walijuana. Hii ni licha ya Lilian kudai kuwa waliwahi kuishi pamoja kwa zaidi ya miaka 2 na hata kubarikiwa na watoto wawili. Kadhalika alikuwa na picha za harusi kuonyesha uhalali wa ndoa yao.
Yeye alikuja mzee wangu kutoka Nairobi, kama nimeenda kwa dadangu kumukuka huko kidogo, akachange kofuli ya mlango, nikirejea nyumbani kwangu kufungua mlango haifunguki. Baada ya hapo kuchange kofuli, akakuja akabeba vitu zangu vyote za nyumba na akapeleka Riani.
Kwa sasa kesi hiyo ya wizi wa magari imo mikononi mwa polisi, huku walioandamana na diwani Jabez wakisisitiza umuhimu wa kuharakishwa kwa uchunguzi huo ili kubaini ukweli wa mambo. Wanadai kuwa wanaopinga azma ya Awiti kugombea ugavana wa Mombasa ndio wanaoshinikiza kesi hiyo. Kennedy Mureithi, QTV.